Karibishe kwenye safari fupi sana ya dakika kadhaa katika siku ya leo. Muda wa masaa machache kutoka sasa, kwa mujibu wa taarifa, tunaweza na tuombe Mungu atujalie tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni masiku machache yenye kuhesabika. Utaratibu wetu, hasa utaratibu wangu wa T.R.Msigwa na kuwepo ofisini kwangu kuanzia saa 3:30 au saa 3 hadi saa 6 mchana. Baada ya hapo sipatikani hadi siku nyingine, lakini simu napokea, najibu message kama naweza kupata fursa ya kujibu message, na ila baadhi ya wenzangu ninaofanya nao kazi tunakuwa wanakuwepo wao kuanzia saa 3 hadi saa 11. Kwa hiyo nimeona ni vyema niliweke wazi hili ili watu wanaonitafuta wajue ni muda gani tunaweza tukakutana na Msigwa, tukazungumza na Msigwa na tukaendelea na shughuli yoyote ambayo inatufanya tuwe pamoja na T.R.Msigwa. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu mafupi sana katika siku ya leo. Lakini nukta ya pili, nimetumiwa salamu ikionyesha watu waliopata changamoto ya kukosa ajira katika mfumo au katika utaratibu uliokuwa unadhaminiwa na bwana mkubwa Trump au rais wa Marekani. Watu fulani wamepoteza ajira, wanafunga, watu sehemu sehemu wanafunga. Sikuelewa hasa alionitumia ujumbe ule alikuwa anamaanisha nini, na sikumuuliza anamaanisha nini kwa sababu nilikuwa nimeshakataa kupokea taarifa zozote zinazohusu swala la taifa la Marekani katika mataifa yetu ya Afrika. Mtazamo wangu mimi kama T.R.Msigwa, nilikuwa siamini. Sasa nimeamini kuwa tuna wasomi ambao wana vyeti vizuri lakini wana akili finyu kuliko kitu chochote kile barani Afrika. Miradi mingi ilikuwa inaongozwa na misaada kutoka katika mataifa ya wenzetu, na wao ndio walikuwa wakitusaidia. Kiburi, jeuri, ujuaji, kumbe ni nguvu fulani ilikuwa inatoka kwa mtu fulani. Kutaka kusimamisha kwake au kusimamisha kwake, watu wengi wamepata mihemko na mshtuko, na ndio hawa walikuwa wanajitambulisha mbele za wanaume wenye akili timamu kuwa wameenda shule. Kwa hiyo mtu akinitumia taarifa hizo, mimi kwangu ilikuwa ni kero, kwa sababu tunazalisha degree nyingi Afrika, tunazalisha master nyingi Afrika, tunazalisha maprofesa wengi Afrika. Kazi yao ni kuvaa tai na kuongea Kiingereza, hawana jambo lolote la maana wanaloweza kufanya na kuchukua hatua madhubuti. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunitumia huo ujumbe, lakini T.R.Msigwa si mtu wa mambo hayo. T.R.Msigwa ni mtu mwenye kujua anachofanya na kufanya anachojua na mwenye kudumu na msimamo wake. Kikubwa ni kuheshimu kazi na kufanya kazi kwa maarifa na juhudi ili kufikia katika lengo. Lazima tuwe na ndoto pana kama Waafrika, na lazima tuwe waadilifu, na lazima tusimamie kile tunachokiamini na tusimame kama Waafrika. Hili ndo jambo zuri sana. Kwa hiyo nimeona niliseme hilo kuwa mi si muumini wa mambo hayo, Na naona leo kwenye mitandao bwana mkubwa anavyomkabili rais mwenzake ambaye hamtambui kama rais kwa sasa, kama yule anamfanyia yale, kama ataleta misaada Afrika anaweza akaleta, lakini ni taarifa kwa watu wenye akili. Kama Waafrika watakuwa na akili, watabadilisha misimamo, watabadilisha mikao, watachukua hatua. Nachotaka kusema ni nini? Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda. Hili ni jambo muhimu sana. Jipangeni upya, kuweni na nidhamu, kuweni makini, chukueni mwelekeo mwingine kama ulikuwa ni mwelekeo tegemezi ule wa kutoka Marekani. Kama atawapa, anaweza akawapa, kama mtamwombea dua, watoto wake wambembeleze na mkewe ambembeleze usiku ili awape misaada Afrika, inawezekana akawapa. Lakini simameni kama Waafrika, tumieni mali asili yenu, tumieni maarifa zenu, maarifa yenu ili msimame imara, msitegemee kwa asilimia kubwa kule. Na msaada yote ilikuwa inakwenda kule, anaambiwa lazima ulipe bwana, hii ni nchi, ni hela hizi. Hakuna mtu anatoa kitu kwa mtu mwingine pasipo kupata tija ya kutosha. Ni mpumbafu tu anaodhani anapewa bure na anashangilia na anawabana ndugu zake, anabana vipaji vya ndugu zake kwa kutegemea misaada ya mtu mwingine. Sasa anaweza akawa ana roho ya huruma akabembelezwa na mtoto wake, anaweza akaja mtu mwingine mwenye msimamo mkali zaidi kuliko wake, asipoteze muda kabisa wa kuwasaidia. Mnapata tabu wapi na nyie mmeenda shule? Unapata tabu wapi na nyie mna degree, mna master, mna PhD? Tabu mnaipata wapi na nyie mmesoma? Kwa hiyo nawasihi, hilo singelipenda sana kutumiwa. Nimelisema kwa lengo hilo tu. Nimetumia audio ambayo inazungumza hilo, na mimi nimeona kwenye mazungumzo yangu haya ya taarifa fupi ya ratiba yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeona nilizungumze hilo ili watu waweze kujua T.R.Msigwa mwezi huu anakuwa na utaratibu gani. Hiyo ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu katika mazungumzo yangu ya leo ni kuona faida ya wizara yetu ya afya kwa kutambua, kwa kuthamini dawa zetu zinaotokana na miti, kwa kuzitengenezea utaratibu mzuri wa kusajili, utaratibu mzuri wa kuzitambua. Ndio njia pekee inayoweza ikawa ni msaada mkubwa, hasa kwa gharama, lakini vile vile kwa ubora. Nitatoa mfano leo. Ukitizama nguvu ya 4A9 ina msaada mkubwa zaidi kuliko hayo madawa yaliyokuwa yanawasaidia watu au wanapewa watu au waliokuwa msaada unaotoka huko. Lakini ni dawa ya miti ambayo inapatikana ndani ya taifa letu, inatengenezwa ndani ya taifa letu. Ni bora kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya hapo, ili raia wetu au ndugu zetu waendelee kutumia kitu bora, wanufaike, kwa sababu kinachotakiwa ni mtu kuwa imara na kufanya kazi zake vizuri. Leo nimeletewa senti za shukurani, senti ndogo, lakini kwangu ni senti nyingi, kwa sababu mtu anapotoka sehemu mbali zaidi ya mkoa mimi naishi Dar es Salaam, akaweka 200,000 zake kuja kukupa ukanunue mbuzi au ukanunue supu, kwa yeye kufanikiwa na kumuona mwenzake anafanikiwa ni jambo jema. Lakini mtazamo finyu, ubinafsi, choyo ndio kinafanya watu baadhi waamini wao wameenda shule kwa kuleta lugha za kipuuzi au lugha ya kisayansi, dawa imefanyiwa kazi kisayansi. Ni propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini kwa sababu wanasema mtu fulani yuko kwenye mamlaka fulani, zinaonekana ni za maana. Lakini leo mtu huyu Hakutumia dawa hiyo ya kisayansi, mwenzake amefarijika, mwenzake amekuwa yuko vizuri, hata kama njia aliyoitumia haikuwa nzuri sana, kwa sababu amekiri kosa, aliona hawezi akaingia katika utaratibu fulani, kwa sababu akipita njia hiyo kwa mtazamo wake anaweza akakwama. Ameona njia bora zaidi ni kupita njia nyingine. Njia hiyo kilichomsaidia kufikia katika lengo ni 4A9. Ndio maana kuja kuniambia T.R.Msigwa, wasiokujua wanaweza wakakuona huna maana, lakini anayekujua ni lazima afurahie we kuwepo, na tunaendelea kuombea uwepo wako, kwa sababu wengi tunanufaika na wengi tunafarijika. Nukta yangu muhimu sana ni moja tu. Wizara imetoa hatua njema kwa maana ya kutambua na kuzisajili. Tuombe waende mbele zaidi, watumie mamlaka yao kuhakikisha wanawajulisha Watanzania kuwa dawa bora, dawa nzuri, zenye uwezo mzuri ni dawa fulani, dawa fulani na dawa fulani. Na katika upande wa HIV, hata uwe mbinafsi namna gani, huna njia ya kuikwepa 4A9, huna. Katika dawa zote ambazo zimesajiliwa, dawa nyingi sana, lakini kwenye swala la HIV, kwenye swala ya magonjwa haya nyemelezi, jawabu bora, jawabu zuri ni 4A9. Siji mwambafai, ndio ukweli ulio wazi kabisa. Ukiwatizama wanaozungumza, ukiwatizama wanasayansi wa Tanzania na harakati zao, ukatizama 4A9 umahiri wake, ufanisi wake na watu wanavyoipongeza na wanavyonufaika, ni mbingu na ardhi. Tatizo ni moja tu, ni ubinafsi, mtazamo finyu, choyo, kwa sababu sio yeye, ni mtu mwingine. Lakini hilo sio jambo zuri zaidi, kwa sababu huwezi kucheza namba zote. Kama fani yako, kama kipaji chako ni jambo lingine, hacha nafasi ya HIV kuhusu swala la HIV ni T.R.Msigwa, na huo ndio ukweli ulio wazi sana. Ukiangalia kwenye TikTok, ukiangalia kwenye mitandao mingine, T.R.Msigwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi, ni mwenye ufanisi zaidi kuliko watu wengine, na wanaotizamwa na watu wengi zaidi kuliko watu wengine kutokana na kile ambacho anachokifanya. Sina mazungumzo marefu sana katika siku ya leo. Nilikuwa nazungumza ratiba yangu ya mwezi huu ambao umeanza leo, mwezi wa tatu, ambao Mungu akipenda tarehe 31 tunaweza tukamaliza, tutapumzika siku mbili. Nitaendelea kupatikana kama kawaida, na baada ya hapo nitakuwa angalau kwa wiki mbili katika nchi mbili, nchi moja na inasikia na yenyewe ni nchi Zanzibar. Kama ni nchi sawa itakuwa jambo zuri. Kwa hiyo nitakuwa Kenya kwa muda wa wiki moja Mombasa, na nitakuwa Zanzibar kwa muda wa wiki moja kwa uwezo wa Mungu, au wiki mbili Zanzibar. Baada ya hapo nitaendelea kuwa na ratiba zangu, lakini baada ya hapo nitafanya ziara ya mikoa takriban 5 au 6 kwenda kutafuta ni yupi hajafanikiwa. Wengi tunaokutana nao tukiwauliza, tukitizama, tunakuta ni uelewa tu. Lakini baadhi ya watu, hata udada alokuja leo alopata negative na kuniletea zawadi ya 200,000, anasema nilikuwa natumia dawa tofauti, nilikuwa nashindwa kumweleza mwenzangu kwa sababu ningemweleza angechukua maamuzi ambayo sio rafiki. Na leo nimeona binti ambaye namhudumia alivyomwambia tu mume wake kuwa, au mtu anaishi naye kuwa ni positive, siku hiyo hiyo mwanaume kamwacha hadi leo, mtoto kafika miaka 4, mwanaume hajulikani alipo, hana msaada wowote ule, kwa sababu tu mwenza wake amepata mistari miwili, amemkimbia na hajamsaidia chochote. Kupitapita kwenye mitandao akakutana na T.R.Msigwa, leo tumemfikisha wiki, naamini wiki nyingine atapata mstari mmoja, ataendelea na maisha yake akiwa vizuri zaidi. Kwa T.R.Msigwa amekuwa ni msaada mkubwa sana Kwa watu wanaoishi na magonjwa nyemelezi na magonjwa sugu, lakini amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wanaoishi na changamoto hizo. Na sasa ndio kimbilio la watu ni mistari miwili, ili wawe na amani lazima wawe na T.R.Msigwa ili wapate mstari mmoja. Kuondoa virus kwenye damu ni hatua moja, lakini bado kuondoa mstari ndio hatua madhubuti, kwa sababu itamfanya mtu kuwa huru na endelee kuona yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombeane watu wa Kenya. Nina ziara ya wiki moja katika mji wenu huo wa Mombasa. Naamini watu wa Nairobi mtasogea pale, tukutane, tuzungumze. Na baada ya hapo nitawasili Zanzibar kwa uwezo wa Mungu, nitakutana na ndugu zangu wa Zanzibari kwa muda wa wiki moja mbili, kisha niendelee na ziara zangu ambazo nimepanga kutafuta, kwa sababu tunapokwenda sasa ni kila taifa lisimame imara kwa kujitegemea, na lazima Watanzania na wasiokuwa Watanzania kwa ndani ya mataifa yao wasipoteze muda mwingi kulalamika, wasipoteze muda mwingi kuomba. Leo yanayomkuta rais wa Ukraine kwa kuendelea kuomba na kutaka kuomba ndio yale yanayomkuta leo kudhalilishwa namna ile. Dunia yote inaona namna gani bwana mkubwa mwenye kipato chake anavyomdhalilisha, wakati ana madini mazuri sana ambayo hayapatikani sehemu nyingine, ni thamani kubwa sana. Jipange taratibu ili usimame imara. Leo Urusi imejipanga vizuri, ndio maana leo iko imara, haiokopi yoyote na haitwishi na yoyote, kwa sababu ilijipanga vyema. Nchi za Afrika, acheni tabia ya kuvaa suti, kuongea kizungu, kwenda kuomba. Tumieni maarifa yenu, simameni vyema ili muwe imara katika safari ya maisha yenu, ili heshima yako ikamilike, uweze kutumia mali asili yako, uwe na chako, utaheshimika vizuri sana. Kuna lugha za baadhi ya mazezeta anakuambia hata Marekani inaomba, hata Marekani inakopa. Anavyokopa Marekani na wewe ni tofauti. Unapoizungumza Amerika na wewe ni tofauti. Alivyo Mwamerika na wewe ni tofauti. Simama imara kwa maarifa yako, kwa taaluma yako. Kama unazalisha watu ni degree wengi ambao hawauziki. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, rafiki yangu Morogoro pale, kamaliza degree, ananiambia anatumikia 200,000 kwa mwezi, ambaye kazi yake ni ya kusuka. Ananiambia T.R.Msigwa, nahamia kwako sasa, nipe kazi nifanye. Sasa watu wa namna hii ni wengi. Mtu master anapewa hela ambayo haiwezi kutosheleza, lakini elimu yake, thamani yake elimu ile ni sawasawa una tochi ambalo halikuoneshi vizuri njia unaotaka kupita. Si ningependa kusema mengi katika siku ya leo, yangu yalikuwa ni hayo machache. Kubwa zaidi ni kutoa ratiba ya mwezi huu mtukufu ambayo muda si mrefu au masaa si marefu au masaa machache yaliyobaki, tutaanza kuhesabu masiku machache yasiyohesabika yanayohesabika, na hapo tutaanza kuendelea na ratiba zetu ambazo zipo. Nilisema nitaanza na Mbeya na baadhi ya vitongoji vya Mbeya au wilaya nitazobahatika kupita, lakini dhamira ni moja tu, ni yupi ambaye katumia kiufanisi hakufanikiwa. Na nitoe wito ndugu zangu ambao mmepata mapumziko kutokana na msimamo wa bwana mkubwa Marekani, mnaweza mkazungumza na Msigwa mkaweza kufanya shughuli kuliko mmezoea kufanya kazi na kazi ndio bwana mkubwa huyo. Kama ataleta, nafikiri ataleta kidogo sana, sio kama alivyokuwa analeta. Huo ndio mtazamo wa watu wengi sana, lakini kwa ninavyomuona anavyomwambia rais wa Ukraine vile, kama Ukraine anaambiwa vile, sijui wewe utaambiwa vipi, lakini kwa sababu mnasema Trump ni ana damu ya Afrika, tusubiri, huenda damu ya Kiafrika inaweza ikamfanya alitizame bara la Afrika kwa mtazamo wa wavivu wa kufikiri.
Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha tutakuwa tunazungumza nayo. T.R.Msigwa hatakuwa anafanya mwezi wa tatu live kutokana na ratiba yake kuwa ngumu, lakini nikipata nafasi ndogo, nikipata jambo naweza nikalitolea ushauri au nikalitolea ufafanuzi. Naweza kutumia dakika 3-4 na kupeleka katika mitandao yote ya kijamii ili waweze kuona T.R.Msigwa anazungumza nini juu ya kile ambacho kimetokea. Niwatakie ndugu zangu wote wanaojiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani maandalizi mema na kuwatakia swaumu njema katika kipindi chote cha mwezi huu. Na bahati nzuri mwaka huu ni wa swaumu, na baadhi ya ndugu zetu nafikiri na wao mwezi wa tatu katika tarehe za mwanzo mwanzo wataanza Kwaresma. Naamini nao niwatakie vile ibada yao njema. Na T.R.Msigwa ndio lugha tunaosafiri nayo katika kipindi chote hicho. 0752 819047, 0713 646691. Tutazungumza, tutashauriana, tutaelekezana na T.R.Msigwa. Jawabu sahihi, njia bora ni 4A9. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.